Biashara ya kuchoma mutura, anaanzisha biashara ya kuuza mtumba kidogo, anatajirika, ananunua magari, ananunua mashamba mpaka zainyu hizo. Na huyo naye utanielezea shida ilitoka wapi?
Ubaya ulichelewa. Ubaya point yenye nilianza nayo ulikuwa pale.
Kidogo.
Sikiza, we umeongea vizuri. Nimesema hivi, ukianza biashara, unanisikiza vizuri kitu mpaka ufanye kazi kidogo, ukishafanya kazi kidogo upate pesa, usave uone naweza fanya biashara hii. Unanipata vizuri? Na nikaanza point ya kusema watu wengine hawaelewi. Ukifanya kazi ya serikali ni rahisi kupata loan mzuri kuliko mtu mwenye anafanya private. Unanipata?
Hiyo ni kulingana na wewe,
Ni kulingana na mimi.
lakini sio kulingana na ukweli.
Najua Gideon Mate amechanganyikiwa.
Wacha, wacha, wacha.
Si ukweli.
Huyu Mate amechanga.
Yeye kulingana na yeye lazima ufanye.
Hey.
Unaona, wacha nikupee mfano rahisi Mate. Watu wenye wanapata loan kubwa saa hii hata wafanyi kazi kwa serikali, hata wajaandikwa. Wale wanapata loan kubwa ni wale wanafanya biashara.
Na kuelewa.
Iko hivi, biashara ni idea, si capital.
Yes.
Sasa ile kitu iko ni hii, sisi tunafikirianga biashara ni capital, lakini uko na idea.
Kitu ni biashara kama una capital bwana.
The question, nani alikwambia Mluya na Mjaluo na capital? Wakati wewe unaoa bibi watatu tauni, mmoja Kamkunji, mwingine Langa, sema umekosa capital. Wakati Mjaluo ananunua home theater, Mjaluo ananunua home theater 150,000 anaweka kwa nyumba, hiyo si capital ya biashara?
Na analisha wote na kiatu ya 20,000.
Kikuyu kwani hao wenye wanaendelea si wanakuja, mtu anaweka meza hapa ya mtura kidogo, amefungua butchery kidogo, amefungua butchery kidogo, anajenga hoteli. So sisi tuko na capital.
Gideon
Number 2, vile Kiarie alikuwa anaongea ni hii yenye nita support Kiarie kidogo. Ukikuja town kama Eldoret, Eldoret ilikuwa town ya Mluya, Mjaluo, Mteso, Mkisii. Hiyo ndio group yenye ilikuwa ya watu ya Ita.
Naita.
Lakini Mate, chenye watu walifanya hii town, watu wetu walifanya makosa.
Mate alienda kujenga kwao.
Ukikuja kwa mfano, na wewe ni shahidi, Rai, tuchukue personnel manager ambaye walikuwa Rai, sisi tukiwaona hivi, mmoja tu ndo alikuwa Kikuyu,
Yawa.
alikuwa anaitwa Chege, lakini wengine wote walikuwa Waluya na Wajaluo.
Tia mcheke.
Kuna kitu ya au personnel huruma hii.
Hawana.
Yaani unamaanisha pesa ilikuwa ya Waluya na
Sasa utaoa bibi tatu
Na
Wajaluo hii town.
utakuwa na kitu ya kufanya nini?
sasa kama wewe ni personnel manager, wafanyikazi 3,000 wako chini yako,
Wakikuyu walikuwa wanauza pombe.
ndio watu waandikwe kazi, ni wewe wanapitia kwa mikono yako. Unapeleka 2,000 3,000 kwa meza ya personnel ndio waandikwe kazi. Hiyo pesa walikuwa wanapeleka wapi kama sio kuchapa mama maji hapa?
Sasa Gidi.
Ile kitu iko ni tuambiane ukweli. Tuko na shida sisi Waluya, tuko na shida sisi Wajaluo. Na hata ndo nimeambia wengine hapa, kuna Waluya sahii wamekaa chini wakaunda chama na wamefanya vizuri sana, lakini naonya hao viongozi na nataka kukutana na wao. Tabia yenye imeoza ya kuendanga kwa ofisi za wakubwa kuomba pesa alafu wanapewa shilingi 10,000 wanagawana, hiyo tabia wakome. Kama kuna uongozi, unaona Wakikuyu wanapoenda kwa meza saa hii ya uongozi ya Uasin Gishu County for example, wameona oh, tuchague huyu koti moja akuwe governor second term. Wanauliza koti moja utatupea nini? Koti moja anasema nitawapea CS mo, nitawapea MCM mo. Sisi Waluya tukienda kwa meza ni kusema tupewe ngapi?
Mate anapewa 2,000 ametembea
Napewa. Unajua ule kiongozi akishaona nyinyi ni watu mnataka pesa, peeni hao 10,000 wagawane. Waluya wanagawana huko 10,000, viongozi wanatoka huko wanaenda.
Na sasa Gidi, acha mimi niulize yako swali.
Lakini Kikuyu wanaenda pale wanaongea mambo yao inawahusu kidogo, kwa sababu wafanyabiashara Waluya wako hapa, ndio tenda yako iende through, kuwe na kiongozi kwa ofisi. Hamuna mtu wa kuforward faili yako mbele.
Sasa Gidi, nikikuuliza swali.
Sasa Wakikuyu wako na mtu wa kuforward nini file.
Gidi, kuna kitu nataka acha niulize tu Gidi swali kwanza. Wewe umesema Waluya ndio walikuwa wanafanyanga hapa Rai. Wanafanya Keniti, wanafanya sijui Raymond. Hao ndio wako na macheo kwa hizi makampuni. Mkikuyu alipataje pesa ya kununua maploti zote hizi?
Simple. Mimi nikupee example rahisi, na wale watu wamekaa Eldoret hii miaka mingi watakuambia.
kama nani?
Town hall yetu, meya wa kwanza hii Eldoret, meya wa kwanza Mwafrika. Wakati Kenya imepata uhuru, sasa Mwafrika alikuwa Mjaluo, anaitwa Olo,
Hey.
alikuwa meya wa kwa.
Wa kwanza.
Unanipata? Wakati Eldoret hiyo inakuwa municipality mwaka wa 49, hawa walikuanga ni wazungu, walikuanga mame. But 1963 after independence, first mayor Mjaluo Olo. Maploti hapa zilikuwa zinauzwa kama vitu ya kutupwa. Mluya na Mjaluo atakwambia mi niko na kwetu. Simple.
Shamba la baba.
Niko na kwetu.
Mate mlitukosea.
Na hiyo kitu ilitucost mahali pakubwa.
Mkikuyu.
Hizi kampuni unaona zote, wacha na hata nikutajia sitamaliza. Anzia juu, ETEC, personnel manager Mluya. Ukienda director ama nani Mjaluo. Ukuje CPC, ukuje Kenya Railways, ukuje wakina Fafaro, ukuje Raymonds, Coca-Cola, Pepsi Cola.
Buffalo.
Tulikuanga na kampuni inaitwa Pepsi Cola, Rivatex. Ukuje hii Rai, wakina Mugoya, wakina nini. Hiyo makampuni yote Waluya ndio walikuwa wanatawala. Kuanzia watchman kwa gate mpaka kwa manager ndani ni Waluya mtupu.
Na Wakikuyu wakati hiyo wanafanya wapi kazi? Sababu tunaona wako na ploti.
Hakuna Wakikuyu ni kama hao wenye wameundanga busaa shauri.
Walikuwa wanauzia wazazi wetu busa. Hapo wanawapora kama wamelewa.
Hapa Eldoret weekend.
Sasa
Weekend ilikuanga weekend.
kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Sikiza, nilikuwa nataka
Sababu inaonekana wazazi wetu walikuwa wanatoka na
Haikuanga mchezo.
sasa
Na si ndio?
mshahara hapa, wakienda kwa busa wanakunywa, wakilewa wanaporwa.
Wanapeleka kwa busaa.
sawa.
Hakuna kuporwa, si umepeleka mwenyewe.
Sasa sikiza. Sikiza.
Iko mwenye amekupora na umechukua pesa kwa mshahara umepeleka mwenyewe kwa pombe.
Sa kazi kwa Mluya,
Pesa kwa
Pesa kwa Mkikuyu.
maendeleo kwa Mkikuyu.
haya, sawa sasa.
Mluya ako hivi na Mjaluo na Mteso na Mkisii.
Toa ndani Mkisii.
Wewe ukisha kula ushibe, nini unafikiria? Ni ukunywe po.
Na kuoa vitu wengi.
Ukisha kunywa pombe ya tatu ni nini?
Bibi.
Mwanamke. Sasa inaenda hivyo, sasa unaishia hapo.
Na kwani hao Wakikuyu walikuwa wamefinywa wako wanataka wanawake?
Nani?
Wakikuyu ndio wanafanya maendeleo na pesa.
Iko hivi, Mkikuyu mwanamke ni wa kuzaa watoto, si wa kunini. Na unaona Mkikuyu bibi ni mmoja na watoto 15. Ako na bibi na amezaa kwa bibi mmoja watoto 15.
Na hata iko watoto ya Onyango, watoto ya
Iko Kikuyu ana watoto 15 kweli?
Wengi.
Wamalwa wanabaki kuwa watoto ya shosho.
Kwani Wakikuyu hapo wamezaa watoto wangapi? 7, 8, 10, 10. Angalia, na wako na mtoto na bibi.
Bibi moja.
We.
Lakini Mluya ako na watoto 20, bibi 30.
Kama Jirongo.
Haya, sawa.
So mimi naweza sema hivi.
Hata nilikuwa
Umepeana example
We
Gideon,
mzuri, Jirongo
Gideon,
sikiza nikwambie.
wako wapi?
kidogo kidogo.
Gideon, tumekosea kidogo, unasikia?
acha niseme kitu hapa. Nilikuwa
Makosa iko lakini hatukatai.
Gideon, wewe wacha huyu ndio anaongea.
nasema hivi. Nilikuwa nasema hivi.
Mate leo tuko na wewe.
Unajua ile kitu mnakosa kujua, Mungu alitupea makabila tofauti. Na ile hekima ilipewa Mluya haiwezi pewa Kikuyu. Hekima ya Mkalenjin haiwezi pewa Masai.
Na mwingine alisogwa ujinga.
Hekima ya Oria haiwezi pewa Kalenjin. Kila kabila iko na talenti yake. Unajua ukiambia Mkale akuwe fundi, unamlazimisha tu. Juu hii town hata ukiangalia saa hii ndio wamechanuka wakajua chai inauzwa stage iko na pesa. Wakikuyu ndio wamekuwa wakiuza chai. Na Mkale akikuta watu wanakula kwa street anacheka, anasema hawa wajinga wanakula kwa street. Sababu hawakuwa na hiyo talent.
Wewe ushawahi check.
Sasa kila nataka kusema hivi, kila kabila kuna kipawa ambaye Mungu aliwapea, of which sio makosa yao.
Sasa biashara ni talent.
Unaona? Sasa biashara ni talent ya Mkikuyu.
Kwa hivyo tusimlaumu.
Wakati wewe unaajiriwa kwa kampuni, Mkikuyu anajua utapata mshahara. Lazima akuwe na duka. Sababu hata wakati wewe unafanya kwa ile kampuni unahitaji kukula na pesa hakuna, unakuja kukopa kwa duka yake. Utakapopata mshahara unaleta wapi? Na unahitaji starehe, lazima akuwe na baa. Unajua yeye ni mwerevu anakupita. Unaona? Hiyo akili wewe hauna ya Mkikuyu.
Kwa hivyo tusiwalaumu.
Sasa usiwalaumu, ni haki yao.
Exactly, hapo ndo nilitaka.
Unaona? Naye
Mate usiwalaumu.
nataka kusema hivi, jambo la pili nataka kusema hivi.
Sijalaumu.
Unajua huwezi inukia mahali umezaliwa. Lazima utoke kule. Ndio sababu Kikuyu anatoka Murang'a, anakuja Kakamega, anaanza biashara, anatajirikia hapo. Kama ingekuwa anaweza tajirika angefanyia Murang'a. Mimi for example, mimi ni Mjaluo. Mimi sijaishi Ujaluoni. Miaka yote nimezaliwa town. Nilizaliwa Nakuru Ronda, nimesomea Nyahururu, nimeishi Maralal, nimeletwa Eldoret. Hapa sasa ndio nimekaa maisha yangu mingi. Na hapa hakuna kitu sijakuwa nayo. Na mimi si mfanya biashara. Ingawaje kwa saizi nina duka. Lakini mimi ni fundi wa kujenga.
Nimekuwa mpaka na ploti hapa, ingawaje niliuza hapa, niliogopa wakati moja tulionywa sana, nikaogopa nikauza ile ploti ilikuwa hapa, nikaenda nikanunua Kisumu ndani yetu huko. Nilikuwa na ploti maili 4. Lakini iko wakati ile ya mtafaruku ya ICC ya Ruto na Wajaluo, tulikuwa tumeonyeshwa kidole sana, nikaogopa, nikauza, nikaenda nikanunua Kisumu.
Mkikuyu akanunua.
So mwenye alinunua ni Mkikuyu. So wakati huo walikuwa pamoja. So nataka kusema hivi, mimi nilikuwa nasema kwa kila kabila kuna talent. Unaona, Mkikuyu alipewa hiyo talent, na ndio sababu wana magari mingi, wana maduka mingi. Ukiangalia talent ambayo walipewa ni biashara. Ukiangalia field ya kujenga, wale ambaye wako wengi ni Mluya na Mjaluo. Unaona, hawa ndio wako wengi, maana walipewa hiyo talent.
Naweza sema kitu.
Ukiangalia na wanajengea Kikuyu na Muhindi, na ukiangalia Mkisii, yeye ni ndugu ya ule, wako kwa njia moja. Pia yeye tuko na yeye Nyanza, ni mwanabiashara, sio mkulima. Watu wanakosea kusema ni mkulima.
Na Waluhya walijuaje talent ya kujenga ni yao kama sio ujinga?
Ni mkulima, ni mkulima wa shamba ndogo ndogo.
Anafanya yani biashara
Nani aliwaambia
Sasa yule mtu
kilimo.
Nani aliambia Waluhya na Wajaluo talent yao ni kujenga tu kama sio ujinga kwa kichwa yao na mentality mbaya?
aliwaunga, yule mtu aliwaumba. Sasa nani aliambia
Hata kujenga iko na pesa.
Hiyo sio mentality.
Okay, sasa wacha
Kujenga iko na pesa, ni wenyewe watumii pesa vizuri.
Umaskini ni sasa hiyo umaskini ni mentality na
okay,
Hata ajenge alipo milioni
mentality.
wacha nimalize, nataka kumaliza, wacha nimalize nipee mwingine.
1 ana
We, nimalize nipee mwingine.
Hapa
Na ndio unaona huyu amesema unakuta Mkikuyu ako na wanawake, ako na watoto 15 kwa bibi moja.
kama hiyo kujenga ikitoa pesa na iuende.
bibi moja.
Kumbuka watoto hii ni Waluya, Onyango, hakuna Kikuyu nyeusi.
Haijalishi, hana shida na hiyo. Bora wazaliwe kwa nyumba yake.
Watoto ni ya shosho. Hakuna guka. Hapa Huruma wamejaa watoto ya gogo, ya shosho, hakuna guka. Unaona? So tofautisha ya kwamba huko kwenu kupata boma ambaye iko na watoto na hakuna baba, hata hao wenyewe wanajishuku, lakini hao wanachukulia jambo la kawaida.
Hao wako sawa kwa sababu bora mtoto amezaliwa kwa nyumba yake.
So hiyo ni tofauti na kwetu.
Unajua iko hivi, kuna jamii mtoto akizaliwa kwa nyumba yake ni mtoto yake. Lakini sisi tunasikia uchungu. Unajua kuna msemo mmoja kwa Wakikuyu, usizae watoto wote kwa mwanaume mmoja. Zaa mmoja nje, laana ikikuja ule anabaki. Na wameamini hivyo.
Kikuyu hadhamini baba, Kikuyu hadhamini baba, yeye anadhamini mama.
Na
Haya Gideon, mimi nilikuwa nataka niseme hivi.
Kikuyu ni mtoto ya mama, wewe ni mtoto ya baba. Hiyo ndio tofauti tu nayo.
Nani Omera? Mr. Speaker.
Kikuyu ya mama.
Mimi nilikuwa nataka mimi nilikuwa nataka niseme hivi Omera.
Kikuyu ni mtoto ya mama. Hata mzee amenyoa ndevu, lakini mama akitoroka anaenda na mama.
Sikiza huyu
Omera.
Ananyoa ndevu, lakini mama akienda anaenda na mama.
Mimi nilikuwa nataka ni Omera.
Hadhamini baba.
Amewacha msipapa.
Mimi nilikuwa nataka niseme hivi.
Sema.
Wewe unaweza enda na mama kwao.
Omera.
Wewe ngoja wewe. Ngoja.
Haya.
Ukweli ni huu. Mimi naweza sema shida hizi kabila zingine ni jinsi tunavyolea watoto wetu. Mkikuyu anapolea mtoto wake anamlea akimwonyesha penye shilingi inatoka.
Wanasema anapitishia kwa dirisha na shilingi.
Sisi tunapeleka shule amalize form for university ndio aanze kufunzwa penye shilingi inatoka, na ako na 30 years. Umegraduate.
Hata afunzwangi.
Wewe unaenda una graduate uko na masters in sijui what. Mkikuyu na 20 years ako na duka. Wewe ukienda utoke kule unakuja unapata Mkikuyu tayari ashajua jinsi ya kuishi. Na ni mtoto mdogo. Wewe unatoka kule hivyo na masters yako, ama ndio umemaliza sijui form 4 ama sijui ni ndio uko na degree ya nini. Unakuja unapata Mkikuyu tayari ashaonyeshwa jinsi ya kutafuta pesa, anajua pesa zinatafutwa vipi, ako tayari kwa ile line. Wewe uko 25 years ndio unataka kuanza kunini? My friend, hutawahi fikia huyu mtu. So mimi huwa na blame jinsi ambavyo tunalelewa. Sisi tunalelewa tukiwa pampered. Mkikuyu anaenda shule, jioni duka. Auze mpaka saa 3 usiku.
Hata sisi wazazi wenyewe, kwa mfano kama sisi kwetu kwa Waluya, saa hii wewe sasa, nyinyi ni wanaume wazima, mko hapa, hakuna mtoto. Enda kwa baba yako, ambia baba yako tunataka hii shamba tufanye process ya title deed. Atafurahi sana. Lakini ongeza tu neno ya kwamba tukishapata hiyo title deed tunataka kwenda kwa sacco ama bank tukope pesa. Baba anapiga nduru.
Utaka kuuza shamba yangu.
Anasema nataka niishi kwa barabara.
Tutazikwa wapi?
Sasa nitazikwa wapi?
Anatafuta mahali pa kuzikwa.
Sasa ukiangalia jamii ya Wakikuyu wako na matitle deed ziko kwa mabank, ziko kwa maofisi za sacco. Sisi nani atadea? So wakati mwingine mimi nakubali vile mnazungumza, lakini kitu nasemanga hivi, usilaumu mtu kwa umaskini yako, usilaumu mtu kwa ufukara yako.
Laumu wewe mwenyewe na jamii yenu, na laumu ukoo yenu. Lakini unapoanza kulaumu kusema ya kwamba watu fulani, unajua watu wanasema sababu Wakikuyu wameendelea ni kwa sababu walikuwa kwa uongozi. Enda hapa Uganda, kabila tajiri sana Uganda ni Wabaganda. Hawa Wabaganda walitawala Uganda miaka ngapi? 2 peke yake, chini ya Kabaka Mwanga, 1962 mpaka 64, 2 years. Na Milton Obote akapindua Kabaka Mwanga. Waganda hawajawahi rudi kwa uongozi mpaka wa leo, lakini ni mabilionea, wameishi Mombasa, wanaishi Dubai, vitu inaimportiwa hii yote ni Wabaganda wanaimport. Wana control biashara kuanzia Kigali, Kisangani, Nairobi na Mombasa. Na hawajawahi kaa kwa uongozi, walikaa 2 years peke yake. Na wale walikaa miaka mingi kwa uongozi Uganda wanatoka North, Waacholi na Walango ambao ni Idi Amin na nani na Milton Obote. Na hao watu ni maskini kama umbwa, yani masikini kabisa wenyewe, hawana chochote. Huko Gulu, huko nini Nimule, uende huko, watu ni masikini wa kupindukia. Hakuna area maskini Uganda kama Gulu. Lakini Wabaganda matajiri, enda Mbarara, enda Kamuli, kuja Kampala yenyewe. Kampala yenyewe iko katikati ya Wabaganda. Hii city inaitwa Mukono, iko wapi? Buganda. Na hizo ni town ambazo ziko na biashara mzuri. Lakini enda hapa Tanzania, Nyerere hakuwa Mchaga, Hassan Mwinyi hakuwa Mchaga, huyu Benjamin Mkapa hakuwa Mchaga. Ukikuja huyu mwingine anaitwa nani? Magufuli, Kikwete, hawakuwa Wachaga.
Wasukuma ama walikuwa
wengine Wasukuma, wengine hata unajua iko na